Leo nimeshiriki katika Nisha's Tours ambayo imefanyika tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020.
Of course nashukuru nilituma hela moja kwa moja akaniunga kwenye group na nikapata nini confirmation ya seat yangu, nikasema okay fine.
Kwa experience yangu mimi tangu nianze kukua, jamani, sijawahi kuona safari ambayo nime have fun kama hii. Just let me be honest because nimefanya kazi kwa mwaka mzima bila kupumzika, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa pia nikawa natafuta wapi nitaenda ili kidogo akili yangu ikae sawa. And I'm so glad nilivyosikia kwamba kuna safari ya kuja Bagamoyo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu kile ambacho nilichokuwa natamani nikione nimekiona kweli.
Sio mara yangu ya kwanza kufika Bagamoyo, lakini kuzunguka hivi kihistoria imekuwa ni mara yangu ya kwanza.
Katika vitu nilivyojifunza au kuviona hapa Bagamoyo, kwanza tulivyoanza safari, tumeanza safari kwa umoja, kwa furaha na tumeweza kutembelea sehemu tofauti tofauti, tukianza na sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni Kaole. Katika ile sehemu tumeweza kuona vitu vya karne mbalimbali na kujifunza vitu mbalimbali. Mfano, tumeona mbuyu ambao umeishi kwa miaka mingi.
Kaole nilipenda mandhari yake, though nilikuja ni muda mrefu kama 6 years back wakati niko school. Nilikuja so ile time ulikuwa tuwezi kuuliza sana maswali mengi, lakini sasa hivi nimekuja kuna maswali nimeuliza, nimeweza kujua kwa undani zaidi.
Nimejifunza mengi sana, nimevutiwa zaidi na wale wapendanao ambao walikufa pamoja kwenye ajali ya meli, then Binti Sharifa.
Which it was so funny because nimejitahidi, I mean nimefurahia zaidi kwa sababu si unajua zinakuwa mwaka mzima stress za mapenzi nini, kwa hiyo yote nimeacha pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimebwaga moyo honestly.
Yeah, tukawa tumeenda pale Snake Park. Of course pale pale pia nilienda nikawa nimeenjoy. Kuna ule sijui mchezo gani ule. Umeona ule mchezo pia nao na nafikiri kama tukiarrange tena trip nyingine tena mimi nitakuwa ni mmoja wapo, ila mimi mtaniacha pale. Of course nimefurahi. Nimeenjoy sana ya. Nashukuru sana.
Apart from that, tukatoka tukatembelea sehemu nyingine, tukaweza kuona mandhari ya Bagamoyo ilivyo, tukaweza kuona sehemu ya msalaba, tukaweza kuona hospitali, tukaweza kuona misikiti ambayo imetumika na bado inaendelea kutumika. Pia tumeweza kukutana na watu wa Bagamoyo, ni wakarimu, wanapenda kusalimiana. So naweza nikasema kwamba ni trip nzuri ambayo inakufanya ujifunze, uone exposure, uweze kuona watu wanavyoishi.
Pia na kisima jamani, sisahau, na nimenawa yale maji. I think pia mikosi yangu itaisha. Kwa in short tu nimeenjoy na nimejifunza mengi. I hope safari zingine pia nitakuwepo.
Na kitu kingine kizuri nimependa ni kwamba zile trip zenu kwamba mnazipa muda wa kutosha kiasi kwamba hata kama mtu anaanza kujipanga kidogo kidogo anaweza akamudu, kwamba hata mwisho wa siku ukifika kwamba safari imefika, mbaki siku mbili tatu, anaweza akafanikiwa kulipa. Yeah.
It was so funny, I'm so happy because yani nime refresh kwa kweli. Also nilipata vitu vizuri kama hivi. Hey, which is nimefurahi kuviona kusema kweli. Upepo mzuri wa bahari like this. Oh wow. Nimefurahi sana. Yani nimeacha kila kitu. Yani safari ilikuwa iko hivi. Kuanzia kwenye mwanzo wa safari, chakula, huduma tulizozipata, it was good.
Niwe muwazi, kwa mida kama hii mimi saizi ningekuwa nimelewa, nimechoka. Niwe muwazi, umenielewa? Lakini hii imenipunguzia. Umenielewa? Naweza nikasema kidogo kidogo naweza kanipunguzia ule muda wa kunywa sasa nikiwa nakutana na tour kama hizi kidogo unajifunza vitu.
Yes, utalii wa ndani ni mzuri sana. Mimi sijawahi kufanya jamani, ndio maana leo nimezidi kuwa na kiwewe kwa sababu sijawahi kufanya. Yani nimefanya leo, nimeona maajabu yake kusema kweli. Yaani mtu una refresh, unakuwa uko fresh, yani uko happy. And I'm so sure that kwa mwaka stress zote za mwaka mzima mpaka hii leo nimeziacha hapa leo Bagamoyo. I'm so happy kweli jamani, hivyo.
Kwa hiyo napenda kuwashauri vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, tukaribie katika tours hizi, utalii wa ndani hai cost pesa nyingi sana, tuseme uwezo uka afford.